TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hapa tunaandaa msafara wa kujielekeza Rumonge. Lengo na madhumuni tu ni kupeleka madaftari kwa wanafunzi. Alhamdulillah, kama tunakavyojua kabisa, ilmu ni kipaumbele sana katika mwanadamu, na hivyo hivyo kabla tujakwenda mbali, tunakuomba subscribe, alafu na ulink hivyo hivyo na ushare na ucomment ili uzidi kujichumia faida kupitia Rais TV. Hapa tuko na ndugu yetu Idi Bukuku na alhamdulillah, kidogo tu msafara unaanza hapa, kidogo msafara unaanza wa tarafa la Rumonge. Inshallah, Allah tuhifadhi ya Rabbi, tufike salama salimini na turejee kwa usalama. Bila shaka ndugu yenu katika dini Abubakar Zubeir na marhaba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu, natanguliza shukuru kwa Mola wetu Manani, kufanya elimu nuru kuangaza duniani, na kisha kutuamuru tuondoke ujingani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Kwa jina lako alimu sifa ilotimia, ukajalia elimu kuwa taa ya dunia. Twakuomba ya adhimu elimu tufungulia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Ya Rabbi Mola karimu, kwako tunaelekea, twakuomba ya Rahimu, maombi yetu pokea. Tuzidishie fahamu, ujinga kutuepushia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Wazazi na washauri wanetukuwahimiza kufanya yalo ya na kheri, elimu kutoibeza. Na tumuombe Kahari azizi kutuongoza. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Elimu kitu adhimu kaitukuza Manani, alopewa mwanadamu izidi mpa yakini. Hivyo imetulazimu elimu kuithamini. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Muumba wetu kanena akitujuza jamia, hivi waweza lingana wajuzi na wasojua. Ni ujumbe wenye maana twapasa kuzingatia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Jua elimu hazina ifayo duniani, kuwa nayo ndiyo shani la usitawi mwishoni. Kama hukujua jana, leo toka ujingani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Elimu kwa urahisi jua haipatikani, jifunze bila kuwasi na uwaze kwa makini. Kisha muombe Kudusi akupe nuru moyoni. Wazazi tujihimize kwa na kuwapa elimu.
Ni maneno ya hekima ninayobaini, wahenga wameyasema waliojua undani. Elimu ina heshima kuongoza duniani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Bora elimu zote wasema wanazuoni, ni kwamba mtu apate kumtambua Manani, ndipo hadhi uipate ukumbukwe duniani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Shime kwa Shekhe Zuberi wastahili pongezi, kwani ni mengi mazuri ulofanya yale yenye enzi. Twakuonea fahari ya kuhifadhi Mwenyezi. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Wazazi tumpongeze shekhe wetu mashuhuri, na Allah amtulize na amkinge kila shari. Jina lake lipendeze na litajwe kwa uzuri. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Shekhe wetu mwenye huba sote twakupa hongera, kwa kuonyesha mahaba pia na zako busara. Wanetu umewabeba kuwapa elimu bora. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Nimefika kituoni kalamu na achilia, tunamuomba Manani azidi kukujalia, akukinge mitihani na mashaka ya dunia. Wazazi tujihimize wana tuwapa elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefika Rumonge salama salimini. Tulivyotoa ahadi kwamba tunafika leo Rumonge. Ni mara kwanza hapa Rais TV kufika Rumonge. Lengo na madhumuni kuja kugawa madaftari ya wanafunzi na makalamu ili warejee shule kama kawaida. Msimamizi wetu ni Sheikh Zubeir Idrissa, Allah muhifadhi. Lakini tunasema kwanza kabisa jaribu ku subscribe na hivyo hivyo kushare na kulike na hivyo na comment pia, ili uendelee kupata inshallah katika njia moja au nyingine vipindi vya Rais TV Nurul Islam kwa pesa zaidi. Kwa hivyo alhamdulillah, punde kidogo tu tunaingia ili tuone wenyeji hapa Rumonge inshallah. Ndugu zenu katika dawa hii tuna kameramani Idi Bukuku, pia Abubakar Zubeir jina maarufu Aba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hapa ndipo tumefika katika uwanja wa kuja kutoa zawadi za madaftari kuhusu wanafunzi ambao mashallah Allah awape kila la khair na wajazeni inshallah khairi. Hapa ni Rumonge, hapa Rumonge barabara ya 6. Hayo mashallah, ukiona mandhari ya Rumonge safi kabisa. Na hapa ndipo kuna wazazi wetu ambao mashallah wamekuja kuchukua daftari kuhusu wanafunzi ambao inshallah huenda kesho kutwa wanaanza madrasa. Bila shaka hii ni Rais TV Nurul Islam na ndio mara kwanza kufika hapa yani Rumonge. Labda tuzungumze nao kuhusu ujio wetu, kama unasemaje wazazi wetu hawa. Jamaa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hamjambo kina mama? Naam, samahani, labda tuzungumze kuhusu ujio wetu wa Rumonge hapa inshallah. Kwanza labda jina lako inshallah.
Jina langu naitwa Tausi Wache.
Tausi Wache, haujambo dada?
Jambo, alhamdulillah.
Mashallah, hapa ndipo labda tunaanza kwanza kidogo shughuli za kuhoji dada zetu, mama zetu kuhusu ujio wa mashehe zetu kujitolea baadhi za vifaa kuhusu shule. Labda ukasemaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu walituita wakatuandika watoto mayatima. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe.
Allahumma amin. Alhamdulillah, bila shaka tumesikia kwamba ni utaratibu mzuri kwa sababu ni utaratibu kwanza wameandikishwa, yani wameandika majina kisha alhamdulillah watapewa bila wasiwasi. Sio kama labda mtu nadhani ni kuja tu shaghala baghala unakuja, lakini ni mpangilio mzuri. Bila shaka tu subscribe alafu kidogo na ucomment itakuwa kheri zaidi. Na pia kuna kijana hapa. Assalamu alaikum.
Salamu.
Hujambo shekhe wangu? Jina lako nani?
Omar Saidi.
Omar Said, hujambo?
Jambo.
Hebu uko somo la ngapi?
La saba.
Mashallah, somo la saba eh? Allah kupe mashallah elimu, bado mdogo lakini somo la saba safi kabisa. La kizungu au dini?
La Kizungu.
Mashallah, safi kabisa. Ili Rumonge jamani. Labda pia unaweza kusemaje kuhusu msaada huu ambao mnakaribia kupewa? Unasemaje yani katika wale makarimu ambao wametoa misaada yao?
Tunawashukuru.
Naam. Alafu labda bwana Sheikh mdogo hajaona yale makaendo, hajasema vizuri. Mpaka yashuhudie, unajua. Ni kweli kabisa. Inshallah. Pia kidogo hapa dada yetu. Mama, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Haujambo?
Sijambo, mashallah, nashukuru Mungu.
Mashallah, ndo labda mara ya kwanza kuzungumza na Rais TV eh? Mara ya kwanza kabisa.
Ndio mara ya kwanza kabisa.
Maana hapa ni channel ambaye katika YouTube utajiona vizuri sana. Utaandika Rais TV. Kwa hivyo alhamdulillah. Labda pia na una wanafunzi hapa, maana watoto zako wanafunzi.
Hapa kwa mwalimu hapa. Hapana. Na mwanafunzi tu anasoma Kizungu na ndio huyo hapo, wako wawili
Bi maana hapa pia kuna madrasa hapa.
hapa. Akina mama
Ala, kina mama wanasoma yani Qur'ani.
wanasoma Qur'ani, mahadithi nini inshallah.
Pia labda katika wanafunzi nao unasomea hapa ama wasomea hapa?
Hapana, bisomei hapo.
Lakini pia na unasoma nani madrasa?
Hapana, semi uongo,
Labda ushaga ukahitimu yani, ukamaliza yani.
lakini lakini nilikuwa ninasoma hapo hapo kwa Mwalimu Rajabu.
Alhamdulillah. Alafu ukahitimu kisha kaacha.
Sikuhitimu ni
Basi tena rejea ili tena elimu, najua elimu ni kusoma soma mpaka ufe. Hebu unasemaje kuhusu ujio wa Rais TV hapa Rumonge nyumbani hapa kwetu?
hapa naona tu salama tu kabisa.
Ujio wetu wewe unaonaje?
Ujio ni mzuri tu kabisa, unatufurahisha. Wallahi unatufurahisha kabisa.
Labda bado kwa sababu hujashuhudia zile daftari mpaka ushuhudie. Inshallah, inshallah.
Hizo.
Haja, assalamu alaikum.
Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Natanguliza shukuru kwa Mola wetu Manani, kufanya elimu nuru kuangaza duniani, na kisha kutuamuru tuondoke ujingani. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Kwa jina lako Alimu, sifa ilotimia, ukajalia elimu kuwa taa ya dunia. Twakuomba ya adhimu, elimu tufungulia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu. Ya Rabbi Mola karimu, kwako tunaelekea. Twakuomba ya Rahimu, maombi yetu pokea. Tuzidishie fahamu, ujinga kutwepushia. Wazazi tujihimize wana kuwapa elimu.
Wazazi na washauri wanetu kuwahimiza kufanya yalo ya na kheri, elimu kutoibeza, na tumuombe Kahari azizi kutuongoza. Wazazi tujihimize, wana kuwapa elimu. Elimu kitu adhimu, kaitukuza Manani, alopewa mwanadamu izidi mpa yakini. Hivyo imetulazimu elimu kuithamini.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wazazi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'da. Na mashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zifike Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, ndugu ambaye mnafuatilia RAIS TV Nurul Islam, hapa ni Rumonge hapa, alafu kuna madrasa tumeona pale mbele, mashallah kuna maandishi ya Kizungu na hivyo hivyo Kiarabu. Tunadhani kwamba labda hapa ni shule kabisa haswa. Aiyo, hapa ni shule kabisa. Tunaanza kwanza labda maswali madogo madogo huku tunasubiri mpangilio mashallah itakapokuwa sawa tupate inshallah daftari na kalamu inshallah. Semeni inshallah. Aha, sasa maswali ya dini hachague mtoto wala mkubwa. Ni dini kwenda mbele. Aha, katika utaratibu sisi Waislamu tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe vingi sana. Sawa hajati eh? Ndivyo sivyo? Aha. Kitu gani cha kwanza Mwenyezi Mungu alianza kwanza kukiumba? Ah? Nini mama?
Kalamu.
Kalamu. Sio bike.
Bike.
Ndio kalamu, ndio bike kalamu.
Bike ndo kalamu.
Aja takbir. Tumesikia jambo la kwanza Allah aliumba ni bike, ima ni kalamu. Unajua bike?
Naam.
Iko wapi bike?
Bike. Ya, ipo hapa.
Lakini ipo eh?
Ipo.
Asante. Sasa tunajua kweli kalamu ndio kiumbe cha kwanza ambacho Allah alikiumba, ni ukweli. Kwa nini kiliumbwa? Kwa nini kiliumbwa?
Kwa ajili ya kupiga mahesabu ya mwenye alifanya mazuri na mabaya.
Mashallah, kwa sababu ya kuandika mema na mabaya. Alhamdulillah. Dadangu, jambo?
Jambo.
Unasikia njaa sana eh?
Hapana, ni
Eti bwana, kwa jina yako nani?
Zulea.
Zuleiha. Mama yako na Mwenyezi Mungu nani mkubwa sana?
Mwenyezi Mungu,
Kweli? Kwa nini?
kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye
Sema sana kusikia watu huko. Kwa nini dada? Umesema Mwenyezi Mungu ndio mkubwa kushinda nani mama yako, sawa eh? Kwa nini sasa? Hebu msaidie, kwa nini? Mama na Mwenyezi Mungu nani mkubwa?
Mkubwa. Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Kwa nini Sheikh wangu? Kwa nini Mwenyezi Mungu mkubwa? Kwa nini? Hebu nani?
Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo ametuumba.
Kwa nini? Takbir. Kwa sababu Allah ndio ametuumba. Umesikia Sheikh na hajati eh? Ni ukweli. Haya dada, hujambo?
Sijambo.
Jina lako nani?
Adija.
Khadija binti Khuwailid. Ha? Allah yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni ya wapi? Eh? Allah yuko wapi dada? Eh? Ngoja kwanza kita bibi ndio anakuja kujibu huku. Mama, asalamu alaykum. Hiyo ni mama kabisa. Mama, haujambo mama?
Sijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, ulikuwa mbali unahesabu haya makae jamani, haya ndayapata. Utapata inshallah, usijali mama. Sema inshallah.
Inshallah nitapata.
Eti Allah yuko wapi mama?
Allah. Allah yuko atakuwa wapi na wakati ndio aliyotuumba sisi.
Tabaraka wa taala.
Yuko wapi?
Allah, peponi.
Yuko peponi, bimaana yuko juu chini?
Yuko juu baba, atakuwa tena chini na
Yuko juu, yuko juu, yuko juu, yuko juu, ni ukweli. Eti dada, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Haujambo dada?
Sijambo, namshukuru Mungu.
Jina lako nani?
Aisha.
Aisha. Aisha anakuwa na akili nyingi sana. Aisha, Qurani nzima ina sura ngapi? Aisha, usiniangushe. Qurani nzima ina sura ngapi dada? Msaidie.
30.
Juzu 30 ina sura ngapi? Mama wewe. Ndio Rumonge jamani. Rumonge hapana. Tunakuja huku. Sheikh, asalamu alaykum. Sheikh asema nasikia njaa kabisa. Kwambia Sheikh mimi ni njaa Sheikh hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hujambo Sheikh wangu?
Sijambo.
Sheikh asema nasikia njaa. Eti bwana. Haya. Sheikh wetu, ukiingia chooni unasoma dua gani?
Allahumma inni a'udhu bika min al-hubuthi wal haba'ith.
Asante. Sheikh, lakini labda unakulaga sana sana eh? Soma sa dua kabla ujala. Dua kabla ujala Sheikh. Yeye anakuambia maana yake yeye anasema soma dua Sheikh. Ndio maana anakula sana huyu. Inshallah ndugu mtazamaji wa RAIS TV, hapa ni Rumonge jamani hapa. Alhamdulillah. Tumo katika harakati tu za kusubiria mpangilio ili wahusika wapewe inshallah zawadi zao, na hivyo hivyo wageni warejee Bujumbura inshallah. Kwa hivyo kenye kipo ni subira kubwa sana, na ni ukweli tusome jamani. Kusoma ni neema kubwa sana. Mfano, unaweza kaulizwa kwa nini unalisha mkono wa kulia? Nani anajua? Atuambie sasa. Kwa nini tulishe mkono wa kulia? Aha. Mama upo? Ha! Nani anajua jamani? Kwa nini Muislamu alishe mkono wa kulia? Aisha. Kwa nini? Hey. Allahu samad. Ehe dada, vipi na wewe?
Salamu.
Tuambie kwa nini?
Kwa sababu ni mkono ambao Mwenyezi Mungu aliuhalalisha.
Aha. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameuhalalisha?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mkono wenye neema kubwa.
Haujajibu vizuri yani. Acha kuna mwanafunzi hapa tumuulize inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naiko sema nilikuwa mwanafunzi hapa zamani hapa. Tukuulize. Eti ni hekima gani ya mtu alishe mkono wa kulia?
Kwa sababu ndio mkono wa baraka.
Kwa nini sasa ni baraka? Maswali mepesi kabisa. Yaani jawabu ni hivi, kwanza kila mtu afanye mkono wake. Kila mtu afanye hivi, mkono wake, mkono wa kulia hivi, fanyeni hivi. Mkono wa kulia. Tazama mbele vizuri kabisa. Utazame vizuri hivi, utazame vizuri, utazame vizuri mkono wako hivi, vidole hivi vitazame. Vitazame sana kabisa. Umeona kitu gani hapo? Mama, umeona nini hapo?
Shahada.
Shahada. Ha. Fanyeni hivi vizuri, hivi kabisa. Tazama hivi vizuri mbele hivi. Ehe. Kitu gani hapo utaona? Bwana. Nini ya kwanza hii?
Hichi cha kwanza.
Cha kwanza nini?
Kwa jina kwa nini?
Ngojeni basi kidogo, tuende mbele kidogo. Haya haya haya. Hapa kuna chake hapa, tu katika madrasa. Ya kwanza utaona imeandikwa hivi. Sawa jamani eh? Hapa ni nini? Alifu. Sawa eh? Ya pili imeandikwa hivi. Nini hiyo? Eh? Tena ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu, ya nne, Ya tano, ya sita, nini hapa? Takbir. Ndio maana mkono huu pameandikwa hivyo. Ushaona vizuri eh? Kweli kabisa, amesikia kweli. Umeona vizuri? Umeshaona?
Nimeona.
Hikima kubwa ni kusema huu mkono panaandikwa jina ya Allah. Sawa eh? Lakini huu mkono hapana. Mpaka ufanye hivi, tunasema ufanye hivi. Alhamdulillah, hiyo ndio elimu jamani. Elimu ni bahari sana, na tunamwomba Allah wajazeni ilmu na mfahamu, hasa wadogo wadogo hawa, watoto wadogo wadogo ndio wanalengwa sana hawa. Haya, cut off.